Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, habibina wa safiyina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu wasikilizaji za tafsiri al-Qur'an al-Azim, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaianza sura ya 5, inaitwa jina Suratul Maida, sura ya pati. Maida ni pati ya chakula ambayo kwa kikwetu sisi siku hizi huita kantena. Kantena inayotiwa vyakula aina mbalimbali ambavyo vinatayarishwa kwa ajili ya sherehe maalum au shughuli maalum. Sasa hii ilikuwa inakuja kwa Bani Israel wa Yakub katika umati wa Nabii Musa alayhi salam, lakini huu wakati huu ulikuwa ni wakati wa Nabii Isa alayhi salam. Kwa hivyo wakamdai Nabii Isa kuleta miujiza kadhaa. Miongoni mwa miujiza walioileta, walioidai Nabii Isa kaileta ni hiyo Maida, kama tutakavyosikiliza maelezo yake katika mtiririko wa tafsiri. Napenda kuzindua wasikilizaji wa darasa hizi kwamba tafsiri zetu tuna base katika tafsiri ya Jalalaini na tafsiri ya Ibn Abbas. Miongoni mwa tafsiri ambazo tunategemea ni Ayatul Ahkam za Sheikh Muhammad Ali Sabuni. Sasa moja kwa moja tunaingia katika tafsiri ya Surat Al-Maida. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, aufu bil uqudi, timizeni ahadi. Uhillat lakum bahimatul an'am, pamehalalishwa kwenu wanyama wa neema. Illa ma yutla, isipokuwa wale watakaosoma, alaikum, juu yenu kuwa ni haramu. Mmehalalishiwa kuwinda wanyama wa pori, ghaira muhilli saidi, isiyokuwa wale isipokuwa kujihalalishia kuwinja, wa antum hurum, mkiwa nyinyi mmehirimia hija au umra. Mkiwa mmehirimia hija au umra, si halali nyinyi kuwinja. Inna Allaha yahkumu ma yurid, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye madaraka ya kuhukumu anachokitaka, kuamrisha, kukataza, kuhalalisha na kuharamisha. Madaraka hayo anayo yeye Mwenyezi Mungu, si mwingine yoyote mwenye madaraka ya kuweza kuhalalisha kitu au kuharamisha kitu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tuhillu sha'air Allah, msijihalalishie mambo ya Mwenyezi Mungu, sheria za Mwenyezi Mungu msijihalalishie. Wala shahr al-haram, wala mwezi wa taadhima msijihalalishie kupigana ndani yake. Wala alhadia, wala wanyama walioletwa kuchinjwa katika maeneo ya haramu ya Maka msijihalalishie kuwateka na kuwanyanyasa waliokuja nao. Wala alqalaida, wala msijihalalishie kuondosha heshima watu waliojitundikia alama za kuonyesha kwamba wao hawakuja kivita, wamekuja kwa amani, msijihalalishie. Wala amina, wala msijihalalishie kuwafanyia zogo na kufanyia matatizo, kuwadhalilisha na kuwanyanyasa watu wanaokuja hali ya kuwa wamekusudia albaita alharama, nyumba tukufu ya Maka, kuja kuizuru kwa ibada, kwa kufanya ibada. Yabtaghuna fadlan min rabbihim, ambao wanakuja kutafuta fadhila za Mola wao, waridhiwana na radhi zake. Msiwataaradhi, msiwakiri, msiwanyanyase, msiwadhalilishe hao. Wa idha halaltum, na pale mkishamaliza ibada zenu za hija kwa upande wa uwinjaji, fastadu, endeleeni kuwinja mnavyopenda, winjeni ng'ombe mwitu, paa, wanyama wote ambao ni halali kuwala, ikiwa ni wanyama bahaim au tuyur au ndege. Fastadu, endeleeni kuwinja. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, zisije zikakuchumisheni dhambi bughdha za watu wajinga, ansaddukum, zikasababisha kukuzuieni nyinyi, anil masjidil harami, kwenda kufanya ibada katika maeneo ya msikiti mtukufu, zisije zikakuchumisheni dhambi bughdha zao, antatadu, mkakiuka mipaka ya taa ya Mwenyezi Mungu. Wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni, shirikianeni katika mambo ya taa na ucha Mungu. Wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, msishirikiane katika mambo ya dhambi na uhasama. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Hii ni aya ya pili katika Surat Al-Maida. Ifuatani aya ya tatu ambayo inabainisha aina ya mambo yaliyoharamishwa. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hurrimat alaykumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir, pameharimishwa kwenu nyinyi Waislamu wanyama waliokufa wenyewe, wadamu, na damu ya kuchiririka au ya kugandisha, wa lahmul khinzir, na nyama ya nguruwe ni haramu kwenu Waislamu. Wama uhilla lighairi llahi bih, na chochote kile kilichochinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni haramu kwenu. Walmunkhaniqa, na mnyama aliyenyongwa, walmawqudha, na mnyama aliyepigwa gongo au jiwe akafa, haramu kwenu kumla huyo. Wanatiha, na mnyama aliyopiganishwa. Wama akala sab'u, na mnyama aliyeshambuliwa na mnyama mkali akamuua, hata ikiwa kamdokoa kidogo tu, ni haramu kwenu. Illa ma dhakaitum, isipokuwa yule ambaye alijeruhiwa lakini akabaki kuwa yuko hai, mkamdiriki kumchinja, huyo itakuwa ni halali kwenu kumla, baada ya kutoa hiyo sehemu iliyonajisika ambayo alikamata mnyama aliyokuwa amemla. Wama dhubiha ala nusubi, ni haramu vile vile mnyama aliyechinjwa kwa sanamu. Mnyama aliyechinjiwa kwa jina la sanamu ni haramu kwenu. Wa an tastaqsimu, ni haramu kwenu kujigawanyia mnavyojigawanyia, bil azlami, kwa kutumia makopo yanayonasibishwa na masanamu. Kulikuwa na tabia katika zama za kijahili, kila mungu alikuwa na pishi yake ambayo pishi hiyo ina jina la sanamu huyo. Wakati tutagawiwa kitu chochote kile cha ushirika, panapigwa kura, kopo la mmoja wapo katika hao waungu wao litakalotolewa na kura yao ndio litumike hilo katika ugawaji, ili ikiwa ni heshima maalumu anapangiwa sanamu huyo aliyekuwa ananasibishwa na kopo hilo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ni haramu kugawana kwa kutoa heshima ya namna hiyo. Dhalikum fiskun, huo ni uhuni. Huo ni uhuni uliokuwa hauna maana kabisa, ambao hukubaliki katika Uislamu. Alyawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, leo imefika wakati wa kukata tamaa makafiri kuhusu dini yenu. Dini yenu hawaiwezi. Makafiri hawaiwezi dini yenu, hawaiwezi. Watahangaika tu hivyo hivyo maisha yao, lakini kuiweza kuifuta dini ya Uislamu katika dunia hawataweza mpaka itafika ule muda ambao ameupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kumalizika Uislamu kwa ajili ya kutaka kuimaliza dunia. Fala takhshawhum, msiwaogope. Wakhshawuni, niogopeni mimi. Mwenyezi Mungu asema msiwaogope hao, lakini muogopeni mimi. Tusiogope Marekani, tusiogope Mrusi, tusiogope yoyote, tumuogope Mwenyezi Mungu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha juu yenu neema zangu, waraditu lakum alislam dina, na nimeridhika kabisa kwa ajili yenu Uislamu kwa ndio dini yenu. Famanidturra, yoyote atakayelazimika kwa dharura, fi makhmasatin, katika vipindi vya njaa kali, akalazimika kuula mzoga au kula kitu kilichoharamishwa, ghaira mutajani fil ithmi, pasi na kuvutiwa na ile dhambi, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Mwenyezi Mungu ni msamehevu kwa mtu huyo, ni mrehemevu. Maadamu kala hicho alichokila ambacho ni haramu, lakini akakila kwa dharura kwa ajili ya kunusuru roho yake, basi fa inna Allaha ghafurur rahim.
Yasalunaka madha uhilla lakum. Wayahudi walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hebu tubainishie hasa hichi kilicho halali na kilicho haramu katika sharia yenu. Mwenyezi Mungu amwambia, qul, waambie, uhilla lakumut tayyibat, kilichoharamishwa kwenu kama nyinyi ni Waislamu wa kweli, kama nyinyi ni waumini wa kweli, kama nyinyi ni waumini mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume yake na vitabu vyake, kilichohalalishwa kwenu tayyibatu ni vile vitu vilivyo halali. Wama allamtum min aljawarih, na uwindaji wa wanyama mliowafundisha katika wanyama wachumi, mukallibin, kwa kuzoezesha, kwa kuwapa mazoea na mafunzo na kushikamana na adabu. Wanyama hao tuallimuna hunna, muwe mkiwafundisha, mimma allamakumullah, katika mafunzo aliyokufundisheni Mwenyezi Mungu ambayo ni utiifu. Mwafundishe utiifu, wakiamrishwa waamrishike, wakikatazwa wakatazike, wakikomeshwa wakome. Na ndivyo mnavyotakiwa nyinyi muwe. Basi nao wanyama mwafundishe namna hiyo. Wakisha kuelimika, fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni vile viwinjwa ambavyo watakuwa wamevizuia kwa ajili yenu. Wadhkuru smallahi alayhi, na wakati mnapowatuma litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yake. Wakati mnapowatuma litajeni jina la Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha, na muogope Mwenyezi Mungu. Inna Allaha sari'ul hisab, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu. Aya ya 4 inasema al-yawma uhilla lakum tayyibat, leo pamehalalishwa kwenu vitamu vitamu. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hilul lakum, na vyakula vya Wayahudi na Wanasara waliopewa kitabu kabla yenu ni halali kwenu. Wa ta'amukum, na vyakula vyenu, hilul lahum, ni halali kwa wao. Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba, ni halali kwenu kuwaoa wanawake waliosilimu, waliofundishika mafunzo ya Kiislamu, waungwana, minal mu'minati, katika waumini, wal muhsanatu, na wanawake wakiungwana walioelimika, minal ladhina utul kitaba, katika Wayahudi na Wanasara, ni halali kwenu waliopewa kitabu, min qablikum, kabla yenu. Idha ataytumuhunna ujurahum, watahalalika pale mtakapowapa mahari zao. Muhsinin, muwape mahari zao kwa kuoana, ghaira musafihina, sio kuchukuana kwa njia ambayo si ya kisharia, wala mutakhidhi akhadani, wala si kwa njia ya kuchukuana uchumba wa kufanya zinaa ya siri. Wa man yakfur bil iman, na atakayefanya vitendo vya kufuru na huku anajidai kwamba ni muumini, faqad habita amalu, zimeporomoka amali zake zote za kheri alizozifanya. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu huyo siku ya kiyama atakuwa ameondoka patupu, amekula hasara, hapati chochote cha kheri katika aliyoyafanya. Ndugu zangu wasomi wanaosikiliza tafsiri hizi, ndizo hukumu za sharia katika malaji, ndoa na makazi na mashirikiano ya baina yetu sisi na wasiokuwa Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, katika aya ya 6 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mmemwamini Allah, idha qumtum ila salati, mtakaposimama kusali, faghtasilu wujuhakum au faghsilu wujuhakum, kwanza jikosheni nyuso zenu au zikosheni nyuso zenu. Idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum, mtakaposimama kusali, kwanza jambo la kwanza la muhimu, zikosheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, kwa nia ya kutia udhu, ila almarafiqi, mpaka kwenye vifundo vya dhiraa, ndio mwisho wa mkono. Wamsahu biruusikum, na mpake maji vichwa vyenu, wa arjulakum, mkoshe miguu yenu, au mpake hofu zenu, ila alka'baini, mpaka kwenye vifundo vya mguu. Wa in kuntum junuba, na endapo mkawa mmepata janaba, fatahharu, jitaharisheni kwa kukoga.
Wa in kuntum marda, na ikiwa mtakuwa mmepata ugonjwa wa kudhuriana na maji, au ala safarin, au mko safarini mkayakosa maji, au jaa ahadun minkum min algha'it, au ikawa mmoja wenu alikuwa nao udhu lakini ikabidi kutoka mmoja wenu kutoka chooni kujisaidia na ikawa hamkupata maji, au la mastumun nisaa, au mkawa mnachezeana na wanawake, falam tajidu maa, na hamkupata maji ya kujitaharishia, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi ukusudieni mchanga ulio safi, famsahu biwujuhikum, mpangusie nyuso zenu mchanga huo, mavumbi kidogo kidogo, wa aidiakum, mpangusie na mikono yenu, minhu, kutokana na mavumbi ya huo mchanga safi. Hiyo huitwa tayammum, na hii huitwa udhu wa dharura. Tayammum ni udhu wa dharura pale inapokosekana maji na ikawa mtu akashikabiliwa na kufanya ibada ambayo ina lazima kupatikana udhu na maji ya kutilia udhu ndio hayapo kujitoharishia, basi anatumia tayammum kwa sura hiyo ambayo imeelezwa katika vitabu vya fiqh. Famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hapendi Mwenyezi Mungu kufanya juu yenu matatizo, ugumu wa maisha, ugumu wa utekelezaji wa ibada. Hapendi Mwenyezi Mungu kufanyeni hivyo. Walaki yuridu liyutahhirakum, lakini anachokipenda Mwenyezi Mungu liyutahhirakum ni kukufanyeni moyo safi, waliyutimma ni'matahu alaykum, na atimize neema zake juu yenu, la'allakum tashkurun, ili nyinyi muweze kufikia kumshukuru Mwenyezi Mungu neema zake. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu alizozineemesha kwenu, wa mithaqa, na ahadi zake, alladhi wathaqakum bi, mzikumbuke na ahadi zake alizokufungamanisheni nazo. Idh qultum, pale mliposema, sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Wattaqullaha inna Allaha alimun bidhati sudur, na muogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa mnajua kwamba Mwenyezi Mungu anajua kilicho ndani ya nyoyo zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo ndani ya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kunu qawamina, kuweni imara, kuweni imara lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, shuhada bil qist, kuweni mashahidi kwa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, na wala yasikusheni madhambi mabughudha, bughudha zisikuchumisheni dhambi bughudha za watu ambao hawakutakiini mazuri. Alla taadilu, wakaja kukufanyeni mkaacha kuwa waadilifu. I'dilu, kuweni waadilifu, huwa huko kuwa waadilifu nyinyi aqrabu littaqwa, ndio njia ya karibu kabisa kufikia ucha Mungu. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale mnayofanya yote. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati. Aya yetu ya 9 anasema Mwenyezi Mungu amewaahidi Mwenyezi Mungu walioamini na wakafanya mazuri ya faraidhi na sunna za ibada zao, lahum maghfiratun wa ajrun adhim, kwamba wao watapata msamaha na malipo mazuri kabisa, pepo ya neema na rehma, starehe, uhai wa milele usio kuwa na mwisho, uzima usiotoweka, raha zisizochakaa, Mwenyezi Mungu atakupeni. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, wakadhabu biayatina, wakazikadhibisha aya zetu, ulaika ashabul jahim, hao ndio watu wa motoni. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, udhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, Pale walipokusudia jamaa zenu kunyoosha kwenu mikono yao kwa ajili ya kukudhuruni, kukushambulieni vita. Fakafa aidiyahum ankum, lakini Mwenyezi Mungu akaizuia mikono yao ikaepukana nanyi. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu tu si kwingine. Faliyatawakkalil mu'minun, na wategemee walioamini. Kwa Mwenyezi Mungu tu na wategemee walioamini. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma ij'alna ya karim bitadhkirika muttafi'in wa likitabika nabika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa ahibana wa jami'al muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam.